Akijikokota polepole kuelekea jikoni, angalau kufanya usafi nyumbani humu. Ila ni kwa uchungu mwingi mno, uchungu ambao mara nyingi Ruth Wanjiku amelazimika kutuliza kwa dawa, ila mara nyingine hali si hali. Na hali imekuwa hivi tangu miaka 7 iliyopita saratani ya mifupa ilipogunduliwa mwilini mwake.
At the age of 23, having 3 cancers, fighting them all, it's not easy. Sometimes unashindangwa, why you? Why is all this happening to you?
Ruth Wanjiku ni dereva wa teksi za mitandaoni na leo alifanikiwa kupata mteja mmoja. Na baada ya muda mfupi ndani ya gari, maumivu makali yakamwandama, hivyo basi akalazimika kurudi nyumbani.
I love driving, number one. Number two, I love cars. Yeah.
Na sura yake ya ucheshi usilofahamu ni kwamba na umri wa miaka 17, kilele cha usichana wake, Ruth alikuwa tayari anafanya kazi kama yaya, kwani aliachia elimu yake alipomaliza darasa la 8 kufuatia ugumu wa maisha. Ananieleza safari yake.
Ilikuwa tu just a pimple below the knee. So ile pimple ukifinya si chungu. Sasa nikaona ina grow, ndo hapo nikaenda hospitali.
Kwa kuwa alikaa muda kabla ya uamuzi huo, alipofika hospitalini mwaka 2015, madaktari walimfahamisha kwamba saratani hiyo ya mifupa haiwezi kudhibitiwa.
Daktari akaniambia tukikata mguu hiyo kansa haita spread. Nikasign nikaenda theater. Ndo nikatoka nikapata already nishakata mguu.
Bila hata matibabu ya kuchomwa, madaktari walimwarifu kwamba yuko sawa kuendelea na maisha yake. Ruth alianza kujifunza kuishi bila mguu mmoja katika muda wa miaka 2 akifanya kazi katika soko la Gikomba kabla ya matatizo ya kifua kuanza.
Nikaona hebu niende the same hospital yenye nilitibiwa. Daktari akaniambia niko na pneumonia. Kaanziwa tena nikaambiwa x-ray. Nikaambiwa kuna kitu inaonekana kwa lung. Daktari akasema nifanywe biopsy. Results zikitoka nikaambiwa niko na cancer on my right lung.
Hali ikawa ngumu kutuliza seli za saratani kifuani ambazo zilikuwa zinaenea kwa kasi.
Katolewa my right lung, ilikuwa already ishakuliwa na ile tumor.
Kwa miaka 3 akapata afueni na kurejelea maisha yake kama kawaida, ila mwezi Julai mwaka huu mambo yakawa kangaja.
Ikarioka, imeguza pelvic, so imelalia nerves, imekuja all the way to the kidney.
And then currently we're giving her some medication called the targeted treatment. So targeted treatment are treatment which are not chemotherapy as such, but there are agents which are used to treat cancer, and they do so by actually going to kill the cancer cells where the cancer cells are.
Daktari Ochieng ananieleza kuwa bado hakuna sababu mwafaka yani kwa nini saratani huweza kurudia mwilini zaidi ya mara moja.
There's something called the soil and the seed hypothesis in the cancer spread. So most of our cancer spread from where they are and they go to the lungs, because the lung is full of oxygen and all cancer need more oxygen. All cells in our body need oxygen.
Ruth ananieleza kwamba katika siku nzuri yeye hujifinya ili kupeleka chakula kwa watoto wa mitaani katika eneo hili la Githurai.
Chakula inaletwa, lakini sasa unajua sasa ndio tumekumisa hata tukuoni.
Matumaini ya Ruth ni kwamba siku moja atapata afueni, licha ya kwamba gharama ya matibabu kwake inasalia kuwa changamoto kuu. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.